Nini? Lakini mimi na wewe na tukaijue thamani yetu kulingana na kile ambacho Bwana anasema na sisi leo, kwa sababu thamani yangu sasa itatambulika na kile ninachokizalisha. Thamani yangu itajulikana na kile ninachokizalisha. Thamani yangu itaonekana kupitia kile ninachokizalisha. Ninachokizalisha ni nini? Ni kile ambacho Mungu anafanya. Kwa hiyo na mimi nitafanya. Kwa hiyo haya ndio yatakuwa ndio mazao yangu yatokanayo na mimi. Mazao ya shetani hayawezi kutokana na mimi. Kwa nini? Kwa sababu ile mbegu haiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakachokuwa nakizalisha ndicho ambacho kitaleta ama kitazungumza juu ya uthamani wangu, na hapo ndipo nitakapoweza kujua watu watakavyoweza kujua mazao yanayotoka, yani watakavyoweza kujua thamani yangu kulingana na mazao yatakayokuwa yanatoka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo thamani yangu mimi ambaye ni mtu niliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu i katika kile ninachokizalisha, finished product, kitu kilichokamilika, kitu kilichotoka. Kwamba nikwambie, kuku hata akafugwa vipi, natoa mfano sasa ndio uelewe hiki ninachosema, thamani yangu iko katika hiyo finished product. Kuku atafugwa, mfanyabiashara wa kuku, sijui mfanyabiashara wa ng'ombe, mfanyabiashara wa anayetengeneza nguo, sijui ni kiwanda, ni fundi cherehani anashona nguo, hivyo anatengeneza kiti, anatengeneza nini, lakini thamani ya kile kilichotengenezwa, thamani ya kuku ninayemfuga, thamani yake iko kwenye mwisho wa safari ya kuku huyo. Kwamba kuku huyu ili aweze kuleta thamani yake, thamani yake inatokana na mlaji. Wewe unafikiri mtu akaenda kinunua kuku wangu alafu kisha akaenda akala akakutana na vituko kule, atarudi kununua kuku kwangu? Kwa hiyo thamani ya wale kuku wangu sio wamepotea, imepotea. Ndio maana yake kwamba kile ambacho kimezalishwa, kilichozalishwa kikaonekana, ndicho hicho sasa kinazungumza thamani yangu. Sasa na hivyo hivyo katika biashara, mimi kama ni fundi nashona nguo, hata nikishona nguo 1000 nikazitundika hapa, hazina wavaaji, kwa sababu kuna waliovaa wakatoka kama mifuko ama wakatoka kama sijui nini. Watu wakasema nguo zile yule bwana achana naye, yule akishonea nguo unakuwa kama mfuko wa nini, wa cement, yani unakuwa tu hivi. Natoa mfano, na mtu labda alitaka ashonewe hivi, ashonewe hivi, ashonewe hivi. Kwa hiyo sasa mimi hata nikizishona nguo za watu zikabaki pale, uthamani wa ile nguo uko katika mwisho wa nguo ile ambayo ni kwenye kuvaliwa. Kwa maana yule atakayevaa nguo ile ndio kesho ataniletea mteja, ndio kesho atakuja tena, atakuja atashona nguo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuzia kuku wangu ukamla akawa mtamu, akawa mkubwa, akawa mzuri, kesho utarudi tena kuja kununua kwangu. Kwa hiyo thamani ya kuku ninaofuga inatokana na mwisho wake. Kuku yule alienda akabehave vipi, akawa vipi kwa yule mlaji, alienda akawa mchungu, alienda akawa kitu gani? Ndiyo hiyo ambayo italeta nini. Ndio hii inayozungumzia kwamba thamani sasa yangu mimi kama mtu iko katika kile ambacho ninachokizalisha, kwamba ninachokizalisha kwa maana matunda yatokanayo na wokovu wangu. Matunda yatokanayo na wokovu wangu ndiyo yaliyobeba thamani wa wokovu wangu na thamani ya utu wangu. Kwa sababu mara nyingi tumefikiria ama tumeambiwa ama tumefundishwa ama tumesikizishwa ya kwamba ukishaokoka ni basi, lakini ni hapana. Na nasemaga siku zote ni hapana, kwa sababu nikiokoka bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa vihusike na vifanye kazi ndani yangu ili sasa kuleta ule udhihirisho na uthibitisho wa wokovu wangu. Vitu hivyo visipoonekana ndani yangu, udhihirisho, uthibitisho wa wokovu wangu hautaonekana. Swali langu sasa linakuja hapa. Ni nini natoa kutoka kwenye maisha? Hili ni swali niliulizwa.
Tokea jana nilikuwa na struggle, sio kwamba na struggle, yani nilikuwa na sasa ni kesho naenda kusema nini? Maana kesho siko kwenye lile somo, naenda kusema nini? Ni kama mlango ulifungwa kabisa. Lakini asubuhi ndio nikaambiwa hiyo. Nimepata hilo neno kwamba thamani yako inatokana na kile unachokizalisha. Haya mengine yote ni haya ambayo anayosema sasa hivi. La pili akasema swali, nikaulizwa, nikaandika. Hilo swali sasa mimi naliuliza kwamba nini mimi sasa kama mtu ambaye niliyeokoka ndipo hiyo thamani yangu iweze kuonekana, ni nini natoa, nazalisha nini, natoa nini kutoka kwenye maisha yangu? Kwa sababu maisha yangu ndio kiwanda cha uzalishaji ya kile kinachotakiwa kuzalishwa. Sasa kiwanda changu kinazalisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asifikirie tu kwamba maisha kwamba ni maisha. Hapana, maisha ndiyo kiwanda. Na sasa ili uweze kuelewa namaanisha nini hapa ama Bwana anamaanisha nini hapa, anamsikia tu Roho wa Mungu akisema hicho, maana mimi nilikuwa sijui. Ni swali limezaa hili. Mchukue mtu ambaye ana kiwanda chake cha kutengeneza soda, sijui chakula cha kuku, sijui hivyo, sijui nini, furniture na nini, lakini ni kiwanda. Kwa sababu gani kinaitwa kiwanda? Kwa sababu kuna mashini ambazo ziko pale zinazalisha, na ile kazi ya uzalishaji ndio inafanywa na mashini ile. Ndio maana tunasema hapa pana kiwanda cha kitu fulani. Sasa kile kiwanda kisipoweza kufungwa inavyotakiwa ili ndio kiweze kuzalisha, ina maana hakiwezi kuzalisha. Na hata kama kitazalisha, hakitazalisha kinachotakiwa kuzalisha. Jana nilikuwa mahali, nilikuwa sikuwepo, nikawa hivyo, nilikuwa nimeenda, kulikuwa kwenye masuala ya huduma, karatasi zilikuwa zinatakiwa kwenda Dodoma. Nilihangaika huku kote, kulikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo ikanilazimu niondoke Kibaha ili nikafanye hiyo kazi, maana ilikuwa inatakiwa jana jana. Nimefika huko, kwanza kuna kazi vile wanafanya, wamefanya kila kitu. Haya, print sasa. Akiprinti maneno hayakai katikati ya karatasi, yanaanzia nusu, yana katika nusu, yanaishia huko. Anatengeneza, anafanya fanya nini nini, akiprinti tena yanaanzia nusu, yanaenda hivi. Sasa ile mashini, ile printer ndio kiwanda chenyewe sasa kinachotakiwa kuzalisha maandishi ambayo yanayotakiwa yatoke, yakasomeke, yakafanye kazi mahali fulani, lakini kiwanda kimeshindwa kuzalisha. Lakini sio kwamba sio kiwanda, ni kiwanda kwa sababu kinafanya kazi hiyo. Sasa unakuta kwamba, ndio maana nasema kwamba maisha yangu ndio kiwanda, na maisha yangu utakuta kwamba kuna kitu kilikuwa kimekaa vibaya kwenye kiwanda kile hicho kimashini, ama labda ni kiwanda natengeneza soda. Kiwanda kile tokea mwanzo, ndio uweze kuelewa nasema nini, toka mwanzo wa process ya ile soda mpaka ije ikafike mwisho, mpaka inatoka chupa na kifuniko chake, kuna mahali ilianzia. Na kiwanda kile lazima kiwe kimeshughulikiwa kila kitengo kinachofanya kitu ili kiweze soda ile ama sijui ni chupa ama hicho kikifika pale kikutane na kile kinachohitajika. Mathalan, hapa ndio kwenye eneo ya kukaa visoda vinakaa juu, ndio mashini hapo, ndio eneo lake. Kwa hiyo visoda vinawekwa huko, sijui vinawekwa, mimi ndio nasema sijui hata vinawekwaje, lakini mimi nasema tu kwamba vinakaa pale juu. Alafu chupa zinatoka huko zishasafishwa kwa mashini, sijui zimetolewaje, sijui zinabingiliaje, mimi sijui, lakini zinasafishwa hivyo maana sio watu wanasafisha zile chupa kwa mikono, ni mashini, na zinakuwa zimekamatika mahali kwamba hata zikibingirishwa wakati wa kumwaga maji na kusafisha haziwezi kudondoka zikapasuka. Zinabingirishwa, zinabingirishwa, zinaletwa kwenye eneo lingine, linakutana na eneo la filling, mahali pa kujaza hiyo soda, aina soda inajaza pap, ikitoka hapo inaingia eneo lingine. Ndio hapo sasa tunaenda kwenye kisoda. Ile chupa lazima isimamie pale pale kwenye eneo kisoda kitakuja kifunike pale na kinabana. Wewe unafikiri ile chupa ikipita ikaenda mbele zaidi ama ikakaa nyuma zaidi, ina maana ile, kwa sababu mitambo imeshasetiwa, kwa hiyo ni ile ti, yani kila kitu kinaenda, ni system ilishatengenezwa. Hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo kile kisoda kinatumbukia pale kabla hakijachelewa, ni kwa sababu kimesetiwa kulingana na Kama ni sekunde, ni dakika, ile chupa inapoondoka nyingine imeingia na ile tayari imesha set. Ile na ile isha set. Ikitoka pale ikija labda inaenda kwenye lebo ama inaenda kwenye sijui, lakini inatoka pale inaingia kwenye hatua nyingine mpaka inaenda kwenye packing, inapakiliwa na inaondoka inaenda. Kwa hiyo sasa unaona sasa soda inaonekana sasa iko kwenye crates, zinapelekwa kwenda kuuzwa, lakini kiwanda kimefanya kazi. Sasa matokeo ya maisha yangu ndio hayo nataka tu yaone, kwamba swali linakuja hapa, mimi natoa nini kutoka kwenye maisha yangu? Kwa maana kiwanda changu kinapokuwa kwenye process za kuanzia mwanzo mpaka inafika pale mwisho, mpaka ile soda ionekane imewekwa kwenye crate, kiwanda changu kinafanyaje kazi? Ukija ukiangalia katika maisha yetu utakuta kwamba kiwanda kina makosa mengi kule katikati. Kina vitu yani hata yani naomba hata nisiseme, lakini kina makosa mengi. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotuangamiza ama kinachoondoa na kuzuia uthamani wetu. Kwa hiyo mimi nachopaswa kufanya ni nini? Mimi ndio Mengi, nasema jina la Mengi kwa sababu alikuwa na kiwanda. Mimi ndio mwenye kiwanda cha soda. Ni jukumu langu ninapoona kwamba kiwanda kimekaa vibaya, kuna eneo ambayo mashine haiendi vizuri, uzalishaji lazima utasimama. Ndio kawaida, kwa sababu hakuna mtu anayetaka ameshajaza soda kule, akifika huko kwenye kisoda chupa inapasukia pale, ni hasara, kwa sababu ile chupa ni pesa, inaanza kuingia kwenye hesabu ya nini? Pesa. Kwa hiyo sasa kitakachofanyika, na maana kiwanda lazima kisimame ili kiweze kuangaliwa hitilafu ni nini. Sasa kwenye maisha yetu ya wokovu tusiende tu tukaenda kwa sababu tunaenda. Hichi ni kiwanda, maisha yangu ni kiwanda. Na kwa sababu ni kiwanda, kuna wakati unaenda kiwanda kinachoka, kuna wakati unaenda spare zinakwisha, kuna wakati unaenda unajikuta kwamba unashindwa kwenda. Mimi kuna wakati naenda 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 fika mahali, nakumbuka siku nilijilaza tu kitandani na nilikuwa nimefunga alafu kuomba nikashindwa. Yaani nimelemewa. Hiyo inasema kwamba unafika mahali unakuta kwamba kiwanda kimechoka, umelemewa na vitu alafu huna majibu. Lakini unaona kwamba majibu yanahitajika na nahitaji majibu. Lakini nafanyaje? Na kiwanda kiko kazini, kinatakiwa kifanye kazi. Nikaweka pause. Na nafunga sasa, kuomba pia siwezi. Sitaisahau hiyo siku nilitoka tu nikaja. Nataka kuingia chumbani niombe, naona siwezi. Nililala tu pale kitandani hivi, miguu iko chini, nimelala tu pale. Nabaki tu naita Yesu, Yesu. Lakini huku ndani kunazungumza. Ndani kunazungumza, ndani kunazungumza, lakini kwenye kinywa changu nimebaki naita Yesu, Yesu, Yesu. Ndani nikasema, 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 nikasema. Kwa hiyo kiwanda kilifungwa ili kiweze kufanyiwa nini? Ukarabati wake. Naomba niwashie hii. Naona imewaka. Kiwanda kilifungwa ili kuweza kufanyiwa ukarabati. Sasa usiendeshe kiwanda kikiwa kimechoka eti kwa sababu tu ulishaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali zetu za kuishi katika maisha, kuna mapungufu mengi tunayapata katika yale tunaokutana nayo, katika yale ambayo tunaoyaishi na watu tunaoishi nayo. Kwa hiyo inafika mahali unajikuta kwamba huwezi tena kwenda. Lakini katika hayo yote, wepeleka maisha yako kwenye matengenezo. Karakana hiyo inatakiwa iwekwe kwenye on hold iweze kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo Bwana anakufanyia ukarabati, alafu unashangaa unapata nguvu mpya, unaanza tena safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno letu la leo lilikuwa ni hilo. Bwana anataka tufanye ukarabati wa nafsi zetu na maisha yetu. Kama nilivyosema, katika kiwanda kuna hatua kadhaa kadhaa, na katika maisha yetu tuna nafsi, mwili na roho. Na katika nafsi, nafsi peke yake imebeba akili, imebeba nia, imebeba hisia, imebeba moyo. Hisia zinamsumbua mtu aliyeokoka. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kuna watu mtu anakaa miaka 20 kwa kwenye wokovu, lakini hisia zinamsumbua kwa tamaa. Lakini asemi, na kwa sababu hajui, kwa hiyo hawezi kuishi kwenye ile thamani anayotakiwa kuishi nayo. Haya, nia yake siku zote ni mbaya. Ni mtu asiyeweza kubeba kitu, asiyeweza kuvumilia kitu.
Nafsi hiyo inahitaji ukarabati. Ina maana kuna chupa za soda zinapasukia humo ndani. Ndio maana mtu anaona kabisa mwendo wake wa wokovu haupigi hatua. Anakuwa yuko pale pale, lakini ameokoka. Anasema ameokoka, kuomba anaomba, kanisani anakuja, kuhubiri anahubiri, kuimba anaimba, kila kitu anafanya. Lakini akijitafuta, yani hapo tunazungumzia unaingia kule ndani. Ndio maana tukazungumza habari ya kiwanda, kiwandani, mnywaji wa soda nje ajue hata soda inapita wapi mpaka labda aende kiwandani akajua. Lakini sasa tunataka tuingie huko kiwandani tuweze kuona kwa nini chupa zinapasukia huko ndani. Kwa nini kisoda kikifika mahali pa kuachilia kinaachilia, kinadondoka chini. Chupa inakuwa ishapita ama chupa inakuwa imechelewa. Ni wapi mimi nachelewa? Ni wapi nashindwa kukamata? Ni wapi? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hisia zinakamatwa na tamaa. Unakuta mtu tamaa ya mwili inazuia mwendo wake wa wokovu. Inazuia thamani yake kuinuka, inazuia thamani yake kusimama. Kwa sababu thamani yangu haiwezi kusimama nikiwa mwili wangu bado, nafsi yangu bado iko, hisia zangu bado zinatembea katika tamaa za kutamani. Kwa hiyo mwili wangu unaathirika na hisia zangu, kwa sababu hisia kazi yake inaharibu utendaji kazi wa kwenye mwili. Kwa hiyo mwili unashindwa sasa hata kufanya kile kinachotakiwa kufanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo viungio vingine, roho inasinyaa. Kwa hiyo nakuta hivi maongeo mengine yanakosa uwezo wa kufanya kitu kwa sababu hisia amekamata mwili, hisia amekamata roho. Kwa sababu hisia amebeba tamaa. Kwa hiyo mtu haendi, anashindwa kutembea. Lakini tukizungumza habari ya maisha, tunazungumza maisha yanayohusu mwili, nafsi na roho. Maisha yangu ya kiroho yanatembea kwa sababu maisha yangu ya mwilini yanatembea kwa sababu maisha yangu ya kiroho yanatembea. Maisha yangu ya mwilini yanasimama kwa sababu maisha yangu ya kiroho yanasimama. Kwa hiyo najikuta kwamba matatizo mengi na mambo mengi yanayonikabili katika maisha ya mwilini yanatokana na kusimama kwangu katika maisha ya kiroho. Kwa maana uzalishaji huo unasimama ama unapungua, actually unasimama wakati kiwanda hakifanyi kazi vizuri. Utapungua. Kama nilikuwa nazalisha chupa 100 kwa siku, kreti 100 kwa siku, nitakuta siwezi kuzalisha kreti 100 kwa sababu kuna chupa zingine zinapasukia huko ndani. Kwa hiyo nitajikuta kwamba maisha yangu mimi ya wokovu yanabaki yakiwa yako hapo, yanazunguka yakienda hivi na hivi. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha. Sijui kwa nini Bwana ameleta neno hili leo na sikuwa nimeelewa ni kwa sababu gani. Lakini tuweze kuliangalia kwa sura ambayo maisha yangu mimi kwamba ni kiwanda na nahitaji kuzalisha. Kwa wingi wa uzalishaji wangu ndio kwa utajiri nitakaoweza kuupokea. Kwa maana nitapata fedha nyingi. Mimi ndio kiwanda sasa. Yaani kwamba kiwanda changu, mimi kiwanda ninavyozalisha sana ndio fedha zinapatikana sana. Kwa hiyo na mimi katika maisha yangu ninapozalisha sana, kwa maana kuproduce mambo mema, mambo matakatifu, ndivyo ambavyo ninazidi kuongezeka na kukua katika maisha yangu ya kiroho, kwa maana utajiri wangu wa kiroho unapanuka na unakuwa. Utajiri wangu wa kiroho ndio unaokuja kunipa mimi nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Isipoweza kuweka hazina ya kutosha kule mbinguni, si ndio mbinguni siendi sasa? Hazina inatokana na nini? Na uzalishaji unaotokana na nini? Na kiwanda. Kiwanda ni nani? Maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia hizo process unaziona kwamba nataka kuingia mbinguni. Je, nifunge tu na kuomba ndio niingie? La hasha. Nawajibika katika maisha yangu. Na kwa sababu nawajibika katika maisha yangu, hayo ndio yatakayonifanya mimi niweze kuweza kupenya na kuweza kuingia. Kwa hiyo unakuta kwenye hisia kuna hivyo vitu, kuna nafsi, kuna mwili, kwenye nafsi kuna hivyo vitu, hisia, moyo. Moyo wangu kuna vitu gani huwa vinakuja vinakwamisha eneo la moyo, linakuwa linasimama liwezi kwenda. Kwamba unajikuta kwamba kap, basi tumefundishwa tu asubuhi hapa. Unajikuta kap huwezi kwenda, tumefundishwa habari ya kiburi. Unajikuta kap huwezi kwenda, moyo unakushikilia, unasitisha safari yako, mwendo wako wa wokovu, kwa sababu roho inashindwa kufika inakotakiwa kufika, kwa sababu moyo umekamatwa. Mwili unashindwa kwenda. Kama hujawahi kupeleleza, mwili huchoshwa na moyo. Moyo wangu ukichoka, kwa mfano, sikia habari mbaya tu zikakugafilisha moyo. Kama ulikuwa na kitu unaenda nacho spidi, utaona umepungua. Mawazo yameanza. Unasikia umechoka. Unasikia unataka upate muda ili angalau sijui utafakari, sijui ushughulikie, sijui ufanye nini. Lakini ni nini? Ni moyo. Moyo umeguswa, umeshikwa, umesimamishwa mahali.
Kwa hiyo mwendo wa utendaji wangu katika mwili unakoma. Mwendo wa roho yangu katika wokovu unakoma. Kwa nini? Kuna kitendea kazi kimoja kimekamatwa. Kwa hiyo moyo umekamatwa. Sasa moyo unakamatwa na nini? Moyo unaweza ukakamatwa na umesikia umesengenywa, umesikia si mtu amekutukana, mtu sijui amekudhulumu, mtu sijui amekufanya nini, mambo mambo tu haya hapa duniani yakafika. Moyo unauma. Unauma. Ukifikia mahali pa moyo kuuma na ukashindwa kuachilia, ujue kabisa katika ulimwengu wa roho safari yako ilishasitishwaga hapo. Yaani wewe ndio umeisitisha. Na inapositikia hapo ina maana kwamba haiwezi kuendelea. Mtu usijifariji. Haiwezi kuendelea. Unajua yanakuwaga hayo mambo yanafanyika alafu tunasahau baadaye. Na tunasahau kabla hatujayatengeneza. Kwa hiyo unaposahau kabla hujayatengeneza haina maana yametengenezeka. Ni tayari ule moyo ushaweka damage, ushaharibu kitu, ushazuia mwendo. Kwa hiyo wewe utakachokuja kugundua tu ni kwamba unajua kwamba uko kwenye wokovu, unaona kwamba mimi nina amani, nina amani, lakini utakuja kushangaa kuna vitu baadaye utaanza kuona kwamba mbona mimi nilikuwa ni mtu wa maombi, sasa hivi siwezi tena kuomba sana. Mbona mimi nilikuwa naenda kanisani niko spidi na uwezo wa kwenda kanisani, mbona sasa hivi imekuwa sasa imepungua? Kumbe kuna mahali ulishikwa na mahali ulikoshikiliwa hapo ndipo ulipo mpaka uondolewe hapo. Na hayo yote yanakuwa yanatokana na nini? Maisha. Kwa sababu maisha ndio yanayofanya nini? Yanayoshikilia. Tunakuja kwenye eneo lingine la akili. Akili inaweza ikafanya kazi ikachoka. Na akili inaposumbuliwa na mambo mengi ya kidunia inakamata roho, inashindwa kwenda katika mambo ya rohoni, na inakamata mwili kwa ajili ya kuelekea kwenye masuala ya mwilini. Kwa hiyo unajikuta kabisa wewe safari yako ya wokovu inaanza kurudi nyuma na hautajua. Na utafika mahali ukiwa tayari ushaingia hapo lakini hujui, unajikuta kama vile umeanza, yani kama vile ulikuwa unapaa pale mwanzo, sasa umeanza kutembea hivi. Haina maana kwamba uko sawa. Anguko lako liko pale mahali ulipoingia mwilini. Pale mahali ulipoingia mwilini anguko lako ndio liko pale. Kwa hiyo katika mwendo nao kwenda nayo ina maana ulishauzoelea mwili. Kwa hiyo maisha yako yako mwilini. Na Biblia inatuambia tusiipende dunia na tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Kwa hiyo unajikuta kwamba utakuja baadaye mtu anakuja kugundua kwamba natakiwa kufanya kitu, tunatakiwa kufunga na kuomba kikanisa. Waone ikifika saa 6 unakufa. Na zamani ulikuwa unafunga siku 3, unafunga siku 7. Usikii, yani hata hivi unasikia kama vile hata unasahau kwanza kama kumbe haujala. Lakini unakuja unashangaa akili yako yote itafika saa ngapi? Saa 12. Wewe tayari ushahama huko huko mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahesabu saa kila saa, unahesabu saa kila saa. Unaanza ikifika bado ni saa moja unasema hey, hii saa moja nipotezee kwa kwanza kutengeneza vitu vya chakula na kitu. Ulisharudi mwilini. Kwa hiyo sasa unaanza kufukuzana na dakika na saa ili uende uingie mwilini, mwili uweze kupata chakula chake. Kwa hiyo sio kwamba umefunga ndio na unakimbizana na ule muda na kuchoka kwako na nini, lakini ulishasimama kule nyuma. Mwendo wako unakuwa umeshikiliwa. Lakini Bwana anaweza kututoa hapo leo na tusimame, aweze kututoa hapo leo. Ni kazi yake mwenyewe, anaweza akatutoa hapo. Sisi tutaomba, tutatamka na yeye atafanya. Amesema yeye ndio anayehukumu miungu, na sisi tutapaza sauti zetu kwake, tumwachie yeye ahukumu hiyo miungu inayoshikilia miendo yetu ya wokovu. Hahukumu hiyo miungu inayoshikilia nafsi zetu. Hahukumu hiyo miungu inayoshikilia miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mengine na hayako pale tena mahali anapotakiwa, lakini tunataka tukae kwenye thamani yetu, thamani ambaye Mungu alitupa, tufanye yale anayofanya yeye. Yesu alifunga siku 40. Leo sisi siku 3, siku 2, siku 1 hatuwezi kufa. Amen. Mimi ulcers zilipona kwa kufunga. Nilikuwa na ulcers nilipookoka na nilikuwa naumwa na ulcers haswa, lakini nilipookoka natamani kufunga, lakini ulcers zinanizuia. Na nabaki nasema kabisa, wewe utuandalie wimbo hapo. Nasema kabisa kwamba nataka kufunga, lakini sasa nitaweza? Siku ya siku nikawa kichaa wa kiroho. Nilisemaga huwezi, kuna vitu huwezi kufanya mpaka uhame katika ulimwengu wa damu na nyama, katika kuwa mtu mwenye akili timamu, uwe kichaa wa kiroho. Nikawa kichaa wa kiroho, nikasema leo kama ulcers zinaniua na ziniue, leo nafunga tena siku 3 naanza leo. Ilifika saa 6 nasikia kweli nakufa kabisa. Nasema mimi naacha. Lakini nikasikia no, nikasema nyamaza.
Nyamaza. Nikazungumza na Asas, nikazungumza na Asas, nikazungumza na Asas, saa 12 ikafika. Kesho sikuisikia Asas, sikusikia kufa. Kesho kutwa ni ndege ikapaa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hichi ninachosema na wewe. Unakuta mtu anazuilika lakini hajui. Mimi nikaona siwezi kufunga, lakini kumbe naweza.
Tufungue tenzi namba 92,
Je, wewe huwezi kufanya nini? Tenzi gani?
namba 92.
Ni nini ambacho wewe na kila mmoja kwa huu uchache ama udogo ama ufupi ambaye Bwana amesema nasi, kwa kile anachotaka kufanya, unajua mahali ulipo. Uwe wazi mbele zake, maana ameachilia malaika zake wako mahali hapo ulipo, wako hapo. Katika yale ambayo utakayosema naye kwa uwazi utakaopeleka mbele zake, itampa nafasi ya kuhukumu hiyo miungu ambayo iko ndani yako inakutesa, lakini asikie kutoka kwako. Nenda mbele wapi? Basi umwambie yeye ni mwaminifu na yuko hapa kwa ajili yetu, naye atafanya.